Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, DM bado ni nyingi kweli kweli ambazo Mange Kimambi bwana ameweza kuziposti kuhusiana na skendo ambayo siku ya jana bwana Mange Kimambi aliweza kuileta kwenye mitandao ya kijamii. Na by the way hakuileta jana bali aliiposti siku za nyuma hiyo skendo kwamba bwana Dr. Kumbuka anajihusisha na masuala mabaya mabaya na nini unajua zile. Kwa hiyo Dr. Kumbuka akawa amepunch ile skendo ya kwamba yeye bwana anajihusisha na masuala ya ushoga. So Dr. Kumbuka akawa ameelezea kile kilichotokea, akafanya na interview na nini kuhusiana na hizo video pamoja na picha ambazo Mange Kimambi bwana aliweza kuziposti kwenye app yake huko. Na Mange Kimambi bwana sasa akawa ni kama amechukia kwa sababu Mange Kimambi anapoposti kitu alafu yeye anakiamini kwamba ni cha kweli alafu muhusika akabisha, maana yake Mange Kimambi ni kama vile anakuwa amechukia. Kwa hiyo maana yake anajitahidi sasa kuja na vitu mbalimbali, ushahidi mbalimbali ili kuonesha kwamba jamani, mimi sijaongopa, lakini kitu ambacho nimeweza kukiongea ni cha kweli. Ambako Mange Kimambi bwana amekuja na DMs za watu ambao wameshafanyiwa vitu kama hivyo, ambao walianza sasa naona kumwandikia Mange Kimambi kuanzia jana kwamba bwana Dr. Kumbuka mimi kanifanyia hiki, Dr. Kumbuka kanifanyia kile, Dr. Kumbuka kanifanyia hiki, Dr. Kumbuka kafanya vile. Nilimuona Dr. Kumbuka akiwa na huyu, nilimuona Dr. Kumbuka akiwa vile. Kwa hiyo maushahidi kama hayo yapo mengi tu. Kama kuna huyu hapa ambapo tumekomea, ambapo huyu hapa amekuja na kusema kwamba issue ya Dr. Kumbuka niliwahi kukutumia message ukanipotezea. Same story, kuna dogo anaitwa Gift alikuwa anafanya kazi Kaosh, Kumbuka akajifanya atampa kazi hivyo hivyo tena bandari. So akamwambia akakae kwake, Gift akaamini akaenda kukaa kwake. Siku zikaenda haelewi, yupo yupo tu. Dr. Kumbuka wapo na watu wengine pia vijana wanapika na kwenda kulala naye kwa zamu. Wakati dogo alipofika, kwamba wakati wa dogo alipofika maana yake zamu yake sasa. Dogo akashtuka akakimbia huyo. Anasema kwamba huyo mtoto ukimtaka kwa ajili ya interview nitakupatia tena bure kabisa mama, na mimi sitaki hata mia kozi. Kumbuka ni mharibifu sana jamani. Alafu kuna mijitu inamtetea. Haya, kuna huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba dada Mange, huyo Kumbuka aliwahi kuja Mbeya kwenye mwaka 2017 wakati yupo Times kwenye audition ya Presenter Search, ambapo mshindi alikuwa ni yule Amigel ambaye yupo Wasafi. Mimi pia nilikuwa kwenye ile audition. Huyu Kumbuka aliniambia vitendo hivyo hivyo, lakini nikakataa. Anasema kwamba kweli kabisa mie siwezi kumuongopea. Lakini pia kuna huyu mwingine akaja akasema, dada Mange please usinitaje. Mara ya kwanza Kumbuka alikuja Mbeya kwenye UMC, lakini labda alikuwa anamaanisha kwamba UMC wake. Anasema kwamba mie nilialikwa hiyo harusi ilikuwa ya dokta mkubwa tu hapo Mbeya. Mara ghafla akamuita dogo age ya miaka 20. Alikuwa anasoma TIA diploma. Akaomba namba na kuomba shughuli. Anasema kwamba ikiisha kwamba na akaomba namba na kuomba shughuli ikiisha amfuate hoteli. Dogo hayo mambo haelewi. Anasema nusura ampige. Anasema kwamba nusura ampige, kwamba bro unanionaje? Anasema kwamba asiende kubisha ataumbuka. Anasema message pamoja na chati zao pamoja na huyo dogo, nilimwambia futa tu, haina maana, ili mradi usifanye huo ujinga basi. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba issue ilikuwa ni ya mwaka 2021. So anadai kwamba dogo alipandisha mzuka kweli kweli, nusura azichape na Dr. Kumbuka. Haya. DM nyingine tena ambayo Mange Kimambi amekuja na kuipost na huyu hapa anasema kwamba fuatilia kuna nyumba kumekucha kwenye uchochoro wa Dar es Salaam. Kwamba fuatilia kuna nyumba kumekucha kwenye uchochoro wa Dar International School. Ukifika hapo kuna njia upande wa kulia. Kuna siku alishawahi kuja akawahifadhi vijana wengi sana. Mwisho usiniulize sana, peleka vijana wako, ipo siku watamkuta labda kama kawahamisha. Unaona bwana. So huyu hapa ametoa location sehemu nyingine tena ambapo unaweza ukapata Dr. Kumbuka pamoja na vijana. Sasa hizi mambo sijui ni za kweli, sijui sio za kweli, lakini ndio hivyo. Mange Kimambi na mambo maji mambo yake, au sio? Huyo ni Mange Kimambi na maji mambo yake. Kuna DM zingine huku anasema kwamba ni kweli kabisa dada Mange Kimambi hata ukimwita mkoani anakuja na vitoto vivulana vidogo vidogo. Ukimpangia hoteli anavipangia gesti za jirani. Kila siku analala na kimoja kimoja. Anasema hayo mambo hajaanza leo wala juzi, mimi nilijua tu hilo tangu mwaka juzi. Lakini pia kuna kituo cha watoto yatima mwaka jana alikuwa anakitangaza sana. Kuna mmoja wa watoto yatima ambaye ni kama kiongozi wa wenzie alikuwa anatoka naye kwa kigezo cha kumsaidia kupata mahitaji yao, na kweli alipeleka misaada, ila tayari kashamharibu na huwa anakaa nacho sana baza Tabata hicho kivulana. Namchukia sana kwa kuharibu vizazi na wavulana wadogo ambao ndio tegemeo la kesho. Laaniwe maisha yake yote kwa hichi ambacho anachokifanya. Anasema hello Mange Kimambi, mimi mwenyewe ni muhanga wa vitendo vya Kumbuka, nina ushahidi wote wa picha pamoja na video. Anasema kwamba nina ushahidi wote wa picha, video ndo sina. Jinsi ambavyo amenirubuni na kuniharibia maisha yangu, kisha akanirekodi. Naomba mumseme kabisa akome, sio mtu mzuri. Mange Kimambi akaja akasema kwamba sawa, twende kazi, naomba utume picha pamoja na video, tuanze na ushahidi ndo mambo mengine afate. Huyu hapa muhanga akaja akasema sawa, niko tayari.